E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto ameweza kuposti hapa hizi ni picha katika mwonekano fulani hivi mzuri, amependeza kama ambavyo unamuona, moja kati ya wadada ambao wanasumbua kweli kweli hapa mjini. Moja kati ya wadada ambao pia wanafuatiliwa sana, wana endorsement nyingi, wana pesa za kutosha. Unaona bwana, nyota zao mjini, kwa sababu wanakuambia kwamba hapa mjini bwana, kuwa na vyote lakini kama huna nyota ni kazi bure. Kwa hivyo Hamisa ana nyota, japo nyota inaweza ikawa nyota yako inakubali kwenye mambo fulani, lakini kwenye vitu fulani inafeli, kama ambavyo watu wanasema kwamba Hamisa ana nyota ya ustaa, nyota ya pesa, lakini nyota mapenzi kidogo ndo kanyimwa. Ndio maana kidogo kupata mahusiano ambayo yako strong inakuwa ni kazi. Lakini asivi kashajipata, yupo na Aziz Ki, yuko naye na anatamba naye, au sio? Na Juma Lokole anakuambia kwamba Hamisa ako na mimba. Sasa nimejaribu kuangalia hapa, sioni hiyo mimba, au jamani nyie mnaiona? Eti jamani, mimba ambayo Juma Lokole alisema kwamba Hamisa yuko nayo, mbona mimi siioni? Na siku zinazidi kwenda. Kwa sababu wanasema mimba waga haijifichi. Huwezi ukaficha mimba, huwezi ukazuia mimba. Yani huwezi ukazuia mimba kuonekana. Labda utazuia mimba isiingie, lakini kuzuia kuonekana ikishaingia lazima ionekane. Kwa hivyo sioni hapa mimba. Sasa Juma Lokole sijui alitupiga, lakini sioni hapa mimba. Alafu hapa tu akaja akasema kwamba here to save Loxi. Baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba hakuna kumpa adui nafasi ya kuongea, ni mwendo wa kuwanyosha tu. Hamisa akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba shoga watesi wanasema eti una miaka 34 wakati Shufaa Mama Mobeto ana miaka 45 au 46. Kwa hiyo ulizaliwa ukiwa kwamba ulizaliwa mama yako akiwa na miaka 10. Yani mahaters bwana wanakuwaga ni wapumbavu na mazezeta. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba umeongea chibaby. Huyu akasema kwamba tena wanyoshe kipenzi, kwa sababu kwamba superstar dunia nzima hakuna mpinzani. Huyu akaja akasema pia kwamba wacha uchawa, tafuta pesa wewe. Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba siwezi kufanya kazi mimi ni mlemavu wa akili, nampenda Hamisa kupitiliza. Kwa sababu kwamba we mwenyewe chawa indirect, anasema kwamba hila ujijue tu. Huyu akasema pia kwamba watesi wananyoka kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba mavazi mengine bwana. Sasa hii sio kutamanishana ni anasema kwamba sasa hii sio kutamanishana jamani, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema tuvumilie tu kaka. Kwa sababu kwamba yani wanafanya tunaenda bafuni mara kwa mara. Kwa sababu kwamba tamani tu, maana hata kugusa ndotoni haiwezekani. Kwa sababu kwamba lakini kwani tumewakosea nini jamani mpaka watufanyie hivi? Yakasema pia kwamba wewe ni mjinga kweli kweli. Akutamani ni tatizo lako sio lake. Kwa sababu kwamba kalio limekaa kama mkate, anasema kwamba au umezeeka nini? Yakasema kwamba hebu geuka lako na wewe tulione. Kwa sababu kwamba limekaa kama siti za magari ya Mbagala. Anasema upande mmoja ukiweka pima maji kwamba limekaa kama siti za magari ya Mbagala, upande mmoja ukiweka pima maji haikai vizuri. Yakasema pia kwamba ndo geuka tuone la kwako sasa kama magimbi ya Mbeya. Yakasema pia kwamba bado hujasema mbona huu mwaka utaisha, ila bado kwamba huu mwaka unaisha ila bado umeyabeba rohoni, unahangaika nayo. Yakasema pia kwamba watesi wanateseka. Huyu akasema pia kwamba nawe tupostie lako tulione ndugu yangu. Kwa sababu kwamba mtesi kama mtesi, hakika ubora wako kwenye ubora wako. Kwa sababu kwamba unabishana na huyo mbuzi wa Uyole, achana naye baby. Anasema kwamba hapo hapo anataka apate ki airtime. Anasema kwamba basi analeta shida huko. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful onyenye. Hamisa akaja akasema kwamba onyi baby. Huyu akasema pia kwamba gorgeous. Hamisa akaja akasema thank you. Kwa sababu kwamba unajua bwana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba nimempigia muhindi huku. Anasema kwamba ukinifollow na kutumia vocha 2000. Huyu akasema pia kwamba wadada wenzangu bwana wanavopendeza. Anasema kuna Cinderella mimi nazunguka tu huku Instagram. Huyu akaja akasema kwamba umetuharibia mchezaji wetu Hamisa, mchezaji hajitambui tena.
Kwa sababu kwamba halafu anatokea mpuuzi mmoja eti anasema Aziz Ki amezingua sana. Hivi kweli hata ungelikuwa ni wewe ungeacha hii mali? Mona Love akaja akaweka emoji za makopa kama yote. Kwa sababu kwamba sijui tukupe jina gani sasa, maana umezidi majina yote ya kitajiri. Yakasema pia kwamba thank you boss lady. Anasema kwamba happy birthday once again. Au yakasema kwamba point of correction, Lady Boss ni Zari Boss Lady peke yake na sio Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba definition of beauty. Yakasema kwamba and you did. Yakasema kwamba nimejaribu kuzoom lakini sijaona mtuno. Yakasema pia kwamba stunning. By the way, huyu hapa ameongelea pia kuhusiana na swala la mimba. Kwamba amejaribu kuzoom sana hizo picha lakini hajaona palipotuna. Ambapo inaonyesha kama ambavyo alituambia Juma Lokole kwamba Hamisa kuna mimba. Kwa sababu kwamba stunning au anasema kwamba umemfanya nini Aziz Ki? Yakaja akasema kwamba choo cha Hamisa. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema wow, love it girl. Yakasema kwamba mambo mrembo. Akasema kwamba my baby. Kwa sababu kwamba unyama ni mwingi jamani. Huyu akasema pia kwamba atakayeona comment ya Aziz Ki ni tag please. Kwa sababu kwamba kama kuna mwanamke anaitwa Recho, tuendelee. Anasema kwamba kama kuna mwanamke anaitwa Recho tuendeleze mahusiano, siwezi futa tattoo mimi. So maana yake huyu hapa amechora tattoo ya Recho na Recho kamwacha. Sasa anatafuta Recho mwingine, anasema kama kuna mwanamke anaitwa Recho tuendeleze mahusiano jamani, siwezi kufuta tattoo mimi. Yakasema pia kwamba Tanzania 1. Huyu akaja akasema pia kwamba ndoto ya kila mwanaume kasoro tu mimi. Huyu akaja akasema kwamba kama unajijua au una followers wachache, okay. Kwa sababu kwamba sex mama. Huyu akasema pia kwamba Hamisa wanyoshe mpaka wanyoke tena.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.